Nani? Sisi tunacheza robo fainali tumesulubiwa. Rais wa CAF anazungumza hapa, Patrick Motsepe anazungumza. Anasema Yanga istahili. Sasa kuna nani? Au kwa sababu anafunga madishi. Ndio maana tukakwambia tunamhitaji Hassan. Hii kumshikisha adabu. Wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Hassan kitendo anachokifanya katika mechi ya ligi kuu raundi ya pili, upuuzi aliyofanya, ni lazima tumshikishe adabu tarehe 2. Na tutamfanya mpaka dunia itaingilia kati, Umoja wa Mataifa itaingilia kati. Tutamdunda hadharani. Tunamdunda na mali zao na boti zao tunazipanda. Yaani tunamdunda boti zao na tunazipanda na Azam atatuonesha. Sasa sisi tunapotoka jambo letu, hakuna klabu yoyote duniani, hakuna yoyote. Yaani Yanga kama jambo lako mdogo wangu, hakuna klabu yoyote duniani tukaweka batu bado itanifunga.
Mwalimu, leo mmeshinda goli 3, si ndivyo? Na Azam naye kule kamweka mtu 5. Unalifahamu hilo?
Yes, sasa nimekwambia
Kamweka mtu 5. Okay.
na ndio muda mwafaka tuambie TFF na bodi ya ligi. Mwaka 1988 88 kwa kuna lesi mbili. Lesi ya ubingwa na lesi ya kushuka daraja. Tunaenda kuna mechi ya mwisho. Azam anahitaji waende kwa bingwa mwakani. Simba anahitaji kwenda kwa bingwa mwakani. Tunataka tuambie tutoe mechi fixing mwaka 88. Simba ilipanga matokeo. Walipanga matokeo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi anaitwa Mzee Said Amri, alitoka Zanzibar, akaambiwa hii mechi ya Simba 5-5. Simba haistahili kushuka daraja, lakini akapanga 5-5. Akabaki ligi kuu Tanzania bara mwaka 88.
Mwaka gani?
Yule mwenyekiti ambao wa TFF Amani Fati mwaka 88 akaambiwa hii mechi ni fixing. Kwa mujibu wa sheria za kipindi kile, mwenyekiti yule alitakiwa aende katika chama cha BMT kuambia hii timu imepanga matokeo, anatakiwa shushe daraja mwaka 88. Si unanielewa? Kwa sababu Simba wake tu Said Amri akakaa nayo Simba kushuka daraja mwaka 88. Mechi ya mwisho inaenda kusadifu ni nani ataenda kwa bingwa kwa TAKUKURU, bodi ya ligi, TFF na serikali waangalie kati ya Simba na Azam. Aidha ni baba mmoja mama mmoja, lakini hatutaki mechi fixing kwa sababu ishatokea katika nchi hii. Unanielewa? Kwa maana yake kama wauza chapati waende, kama hao wauza viberiti waende, lakini hatutaki, tunataka mpira wetu uwe safi. Simuona ndugu zetu wapiga Tabora, kapigwa vizuri tu bila shida yote. Ndio maana tukasema tunahitaji kukomboa mpira katika nchi hii. Tunakomboa namna gani? Kupaza sauti. Hizo mechi mbili waandishi, nendeni mkaripoti kuanzia kabla ya mechi tarehe 28. Kuanzia sasa mwanze kufuatilia, kwa sababu wanarekodi hiyo hao watu mwaka 88.
Ukiachana na mechi ya leo, kuna wachezaji ndani ya klabu ya Young Africa wanasemekana bado hawajatia wino.
Kwanza jambo zuri, jambo ile ambalo ni zuri sana na kipekee lazima ufahamu. Ligi kuu bado inaisha, si ndio? Na msimu wa usajili bado unaendelea, si ndio? Ni muda mwafaka kuambia wanachama na mashabiki wa Yanga, hizi goli ziendelee Simba kwa chuma 7 na kuendelea, si ndio? Ni lazima wajiandikishe kidigitali. Uwe na kadi ya mwanachama ambao utalipa shilingi 29. Utaweka fedha nyingi ambazo utaweka kwenye klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga itabakisha wachezaji wake. Kwa ni muda mwafaka tuambie mashabiki tuwageuze kuwa wanachama wa klabu hii, klabu kubwa barani Afrika. Nyinyi ndio kazi yenu sasa kupanda sauti namna hiyo. Lakini ukiona tarehe kubwa atakiwa Yanga Afrika ujue maana yake timu ni bora. Kwa hiyo timu zingine wachezaji watakiwa.
Okay, wanachama wanatakiwa kuhakikisha kuna baadhi ya key player ndani ya Young Africa wanabaki. Lakini leo tumeweza kushuhudia Yanga wameruhusu watu kuingia kwa kiingilio cha shilingi 1000. Hii pesa inapatikana vipi?
Kwanza nataka uelewe. Gate collection tofauti na sehemu ya kusajiliwa na chama na mashabiki. Mimi nimeenda Misri. Nilienda mechi kati ya Yanga pamoja na National Cairo. Nimeshuhudia kuna mwanachama anaipa milioni 100 ndani ya mwaka huu anapata zile privileges za zile zingine, si ndio? Sehemu yoyote duniani mwekezaji wa kwanza ni mwanachama kupitia kadi yake ya wanachama. Sio viingilio, viingilio si mashabiki wa Simba wamekuja, Azam hajaja kwa sababu kuja. Kwa viingilio maana yake sio sehemu.